HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Kwanza kabisa upande wa timu ya GHID Sport ambaye ni Abdallah Kashindi, uzi nambari 17 mgongoni, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Super Sport United, lakini pia mchezaji wa zamani wa timu ya Kalembelembe. Anamwangalia vizuri sana Jospe Niyonkuru, golikipa wa timu ya GH Bilombe, na ndiye atakuwa mchezaji wa kwanza kutafuta zamana ya kufungua akaunti upande wa timu ya GHID Sport. Anacheza kule, ndivyo sivyo? Hey! Abdallah, unacheza nini Abdallah? Jospe Niyonkuru anacheza penalti yake ya kwanza. Hey! Anaenda Jean Kaula, super maestro, mwami wa Tendere. Penalti ya kwanza wanashindwa GHID Sport kupitia Abdallah Kashindi. Anapiga kama hajajiandaa hivi, anapiga kama hakuwa na malengo na ile penalti, anapiga kama hakuwa kwenye kikao cha mwisho, kikao ambacho wanaume walikuwa wanaandaa nini wakifanye. Jean Kaula, mwami wa Tendere, uzi nambari 8 mgongoni, anaenda sasa kujibu mashtaka, na yeye ndiye mwenye hukumu ya penalti ya kwanza upande wa timu ya GH Bilombe baada ya Abdallah Kashindi kushindwa penalti ya kwanza. Jean Kaula ambaye mara nyingi sana akitaka kupiga penalti mashabiki waga hawajarizia hivi. Stefano Mwamba, Mwamba kweli kweli anamwangalia super mwami wa Tendere, ile kapitano maestro, na anamwangalia vizuri zaidi Abdallah. Subiri tuone Abdallah Ja anaweka penalti ambayo ni safi kweli kweli. Bao la kwanza wanaandika GH Bilombe. Jean Kaula mwami wa Tendere, mashabiki wanapata raha kweli kweli. Stefan alikuwa anafuata kabumbu ile, lakini mipango sio matumizi, ukawa umemwingia kwa pani na ikawa ni penalti ya kwanza yenye faida zaidi upande wa timu ya GH Bilombe. Wanashangaa tu, anaenda Sebastian, uzi nambari 12 mgongoni, mchezaji ambaye amecheza kama center defender kwa umahiri zaidi mkubwa, fundi wa kabumbu huyu, beki ambaye hana jazba, anatulia kama maji mtungini. Alikuwa anawachambua GH Bilombe kama karanga. Ni mchezaji wa kulipwa, details zake hatuna. Kipenga cha moto kinalia. Jospe Kimo, hey! Anacheza pale pale aliposhindwa penalty Abdallah. Jospe alikuwa anamuona lakini akashindwa kufanya kama alivyofanya tu mwanzoni. Anaenda anamwambia Stefano Mwamba, bado tunayo matumaini na wewe. Anafuataje mpira Mwamba Stefano? Anaenda sasa uzi nambari 10, mrisi wa Bonner Elias Zakaria. Subiri tuone Rika anafanya nini sasa. Mwamba Stefano anamwangalia, hajawahi kufungwa penalti 5 kwenye hatua kama hii, lakini subiri tuone leo itakuwa ni ya jana. Kipenga cha moto, Rika anamhamisha vizuri wrong way, na ni penalti ya pili wanaweka nyavuni timu ya GH Bilombe. Wanamwambia congratulate brother, this is what we want. Penalty ya tano na ya tatu upande wa timu ya Gisport, anaenda Pierre Masimango ambaye alichukua mikoba ya captain wa mchezo ambaye alikuwa ni Saleh Ramadhan, uzi nambari 13 mgongoni.
Subiri tuone. Pierre Masimango, mchezaji wa tatu upande wa timu ya Gisport, ameangalia vizuri Jospe Pierre, hey! Maridadi sana! Wow! Wow! 2-2, lakini wana penalty moja GH Bilombe, na tayari anaenda Mulo Vinicius, uzi nambari 11 mgongoni. Je, Mwamba atakubali na Vinicius amfanye kama alivyomfanya Rika na Jean Kaula? Asubiri tuone penalty ya tatu, na hapa ndipo matumaini waga yanaanzia sasa, baada ya timu ya GHID Sport kushindwa penalty ya mwisho, ni kwamba ya kwanza, kumradhi, ni kwamba hapa sasa ndipo matumaini yanaanza. Mulo anajipanga vizuri, anamwangalia Mwamba Stefan, kipenga cha moto kinalia. Vinicius Mulo, wow! Anasema na hanyene, tulia, mimi najua sana tu, wanapiga sebene hapa, sio ekoti te. Sasa hii sasa ni Nyaru flavor hii, 3-2, lakini mchezaji wa nne upande wa timu ya GHID Sport tayari anaenda Isa Valbuena ambaye anaenda kutafuta nafasi ya kuendelea kuwapa matumaini timu ya GHID Sport. Isa Valbuena, Neonkuru Jospe anamwangalia Valbuena, mchezaji wa nne. Isa hey! Ni fundi, ana mambo mengi huyu, cheza vizuri sana. Anaenda sasa mchezaji wa nne upande wa timu ya GH Bilombe na mchezaji wa nane kwenye jumla ya upigaji penalty, Sumaili Kashindi alimaarufu Ndondo, kipara wanaman, uzi nambari 2 mgongoni. Mwamba Stefano anajiuliza, na huyu ataweza kunitesa huyu kweli? Penalty ya matumaini sasa, ikisubiriwa penalty ya kukata utepe. Kashindi Sumaili Ndondo, Mwamba upara ndio akili, ndavu zinasema wow! Tumbili system ananikumbusha mbali brother, ananikumbusha Swansea City ya Bafetimbi Gomis wakati akiwafunga Manchester City akashabikia vile, anasema upara ni akili. Hichi inaweza ikawa ni mara ya kwanza kabisa GH Bilombe inampachika penalti zote tano golikipa Stefano Mwamba, mchezaji wa mwisho, mchezaji wa tano upande wa timu ya GHID Sport ambaye ni mchezaji Mwanza, uzi nambari 5 mgongoni, akishindwa penalti, na unaweza ukawa ni mwisho sasa wa mikwaju hii ya penalti. Subiri tuone. Mwanza anamwangalia Jospe Niyonkuru ambaye alicheza penalti ya kwanza ya Kashindi Abdallah. Mwanza anarudi nyuma, lakini Niospe anamwangalia Mwanza. Wow! Watoto hawalali na fedha, watoto wanalala na ndazi. Yasha Bilombe moja. Unaambiwa leo ilikuwa ni siku njema zaidi.
Wanayaaga mashindano Gisport. Hii ni HIGUAIN MEDIA na mimi Captain El Milagroso.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.